Ni Masanza. Yeye hii leo baada ya kushiba pilau la Idi bwana, akasema kama kuna mtu anamhitaji Arthur Bada au Jonathan Sowah au wote kwa pamoja, basi aandae mabilioni ya kutosha, ambapo ukizijumlisha zile pesa ambazo Masanza alizitaja zinakuja ni bilioni 6.5.
Kama klabu yako inahitaji kufanya biashara na Singida Black Stars ya kumnunua Sowah, maana yake unatakiwa uandae dola za Kimarekani milioni 1.5 ndo thamani ya klabu kumuuza mchezaji wetu Jonathan Sowah. Kama unahitaji huduma ya Bada, unataka kuja kumnunua Singida Black Stars, dola za Kimarekani milioni 1.
Kwa upande wako, thamani ambayo Masanza ameitaja inaendana na uwezo halisi wa wachezaji au ni kujaribu tu kuweka defensive mechanism kwamba watu wasisogee?
Mimi nafikiri Masanza anajaribu kuwapa thamani tu wachezaji wao, lakini ndani ya ligi kuu ya NBC bado hamna mchezaji ambaye unaweza kumuuza kwa bilioni 6.
Kwamba
Hamna mchezaji wa kumuuza bilioni 6 hapo.
wawili, lakini hawa wote wawili, mmoja ni 3.9, mwingine ni 2.6.
Mmoja, wote wawili. Hata Jonathan Sowah ana thamani ya hiyo bilioni 3.
3.9 afiki.
Afiki, ila anachokifanya yeye ni kuendelea kuwa hype ama kuwatengeneza wachezaji wao waendelee kuzungumza, kwa sababu ni wachezaji ambao wanatajwa sana.
Okay.
Unajua Arthur Bada ukimwangalia ni kiungo mshambuliaji ambaye amekamilika sana, ambaye kila timu hapa Tanzania inatamani kuwa naye. Yaani Arthur Bada, amini nakwambia, ukimchukua leo hii ukampeleka Azam, ukampeleka Simba, ukampeleka Yanga, Jonathan hivyo hivyo, ukawapeleka kwenye hizi timu, hakuna atakayekaa benchi hapo. Yaani moja kwa moja wanaenda kupenya kikosi cha kwanza, kwa sababu ni wachezaji ambao wameonyesha wao ni wa kiwango cha juu sana. Unajua Singida imebahatika kuwa na wachezaji wazuri wa kiwango cha juu ambao ukiwachomoa pale kwao ukawapeleka kwenye hizi timu nyingine wana uwezo kucheza. Kwa hiyo mimi nafikiri Masanza anajua fika, hasa huyu bwana mdogo Jonathan Sowah na baada wamekuwa wakihusishwa kwenda Yanga.
Jonathan Arthur Bada. Yes.
Kumbuka wanatajwa tajwa mara nyingi sana kwamba Yanga inahitaji kupata saini yao. Ukiangalia yani Yanga hata kama anafanikiwa kupata saini ya hawa wachezaji anakuwa amepiga bingo. Kuna wachezaji wapo Yanga wanacheza wakati huu hawana uwezo wa Jonathan Sowah. Mfano kwenye eneo la ushambuliaji Yanga pale, Yanga hakuna mtu ambaye anaweza kumweka bench Jonathan Sowah.
Dube vipi? Prince Dube.
Dube hana uwezo wa Jonathan Sowah. Hana uwezo wa Jonathan Sowah.
Okay.
Amemwacha mbali. Yaani kwenye issue ya kuweka mpira nyavuni ama ya kucheza na maeneo ya kuwa hatari kwenye lango la mpinzani, huyu bwana Jonathan Sowah amejitengenezea kijiji chake tangu akiwa kipindi kile Medeama.
Sowah.
Yes, ni mchezaji wa kiwango cha juu sana.
Medeama, yes.
Ni mshambuliaji ambaye kila timu inatamani kuwa na mshambuliaji kama yule pale.
Inatamani kuwa naye.
Mnakuwa na mshambuliaji ambaye una uhakika atakufungia mabao kwenye mchezo. Yaani, na ndio maana ukiangalia takwimu zake ameshafikisha mabao 7 ndani ya michezo michache sana, ndani ya dakika chache sana.
Michezo 7.
Yes, ni mchezaji mwenye uchu. Yaani akiwa kwenye ule mstari wa juu ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kufumania nyavu. Kwa hiyo to me naamini huyu ni mchezaji wa kiwango cha juu sana ambaye huwezi kutumia nguvu nyingi ama hutakiwi kutumia nguvu nyingi kuwaaminisha watu kwamba ni mchezaji ambaye ana kiwango cha juu, ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa ambaye anaweza kukupa mafanikio ndani ya timu yako. Kwa hiyo mimi nafikiri wanachokifanya Singida wakati huu ni kujihami. Lakini mimi naamini yes, mimi naamini Simba na Yanga akibisha hodi pale, Singida wachomoi, watawaachia wale wachezaji wataondoka.
Defensive mechanism wanaweka. Sasa anasema sasa ili waachie wachezaji wale inabidi uende na kile kiasi cha pesa ambacho wanakihitaji.
Mbona Yanga huwa inachukua wachezaji bure tu pale bwana. Labda wabadilike.
Sasa si kwa mkopo?
Wanaenda kumchukua kwa mkopo pia. Si mkopo Duke Abuya Mwenda Isla wapo Yanga kwa mkopo.
Yeah. Yes.
Basi hata Jonathan Sowah na Arthur Bada.
Arthur Bada, yes.
Yes, no, wanaweza kwenda kwa mkopo Yanga.
Wakafanya mabadilishano au vipi? Kwa sababu
Wao wanaweza karudishiwa Duke Abuya. Wakarudishiwa na mchezaji mwingine, wakapewa na mwingine pale. Wakaenda Yanga wale, kwani shida nini?
Kwamba Duke Abuya arudishwe kule alafu anakuambia bwana tunamtaka huyu, mchukue huyu.
Hata Simba wenyewe wanaweza kaenda kuomba mkopo pale. Arthur Bada yule wanasema bana mkopo.
Simba.
Wanaweza kumchukua.
Wanaweza kumchukua. Lakini hauoni kabisa kwamba thamani halisi ya wachezaji hawa ni hiyo hicho kiasi cha pesa ambacho Masanza amekisema.
Wote wawili bilioni 6?
Yes.
Hapana.
6.5.
Angeniambia wote wawili bilioni 3 ningekubali.
Wote wawili bilioni 3.
Wote wawili bilioni 3 naweza nikakubali.
Moja na nusu, moja na nusu au mwingine.
Unaweza kumpa 1.8 Jonathan,
Alafu yule mwenzake ukampa.
1.2. Yeah, kwa sababu ni mchezaji wa kiwango cha juu sana.
Okay.
Kuna muda huwa anatamani angekuwa Mtanzania yule bwana aweze kucheza timu ya taifa ya Tanzania.
Arthur Bada.
Hivi si Mtanzania mwenzetu lakini?
Kwanza hajajumuishwa kwenye ile orodha.
Hayupo kwani kwenye ile orodha? Yupo.
Si yupo?
Josephat Arthur Bada ni Masai nasikia.
Masai Wangarenaro.
Wangarenaro Yero ye Suvai nasikia yeye ni Masai yule.
Kumbe familia?
Familia yule. Kwa hiyo ni mchezaji mzawa, ni mchezaji wa Kitanzania.
Ni Mtanzania.
Hahitaji
Mbona timu ya taifa hajaitwa sasa?
Pengine bwana tuendelee kujadili kwanza kuhusiana na bei yao. Kwa upande wa timu ya taifa tunamwachia kocha mkuu Hemedi Morocco. Sasa umesema kwamba wote wawili labda kama thamani yao ingekuwa ni bilioni 3, kwamba mmoja umpe ni bilioni 1.8, mwingine umpe bilioni 1.2.
Yes. Ndio.
Pengine kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza kwenye ligi kuu, Jonathan Sowah pamoja na Arthur Bada, unaiona nafasi yao sasa kama wakipata nafasi, kama wakisajiliwa labda Simba au Yanga, unaona wanaweza kwenda kupata nafasi ya kuanza kwenye vikosi vya hizi timu mbili?
Yaani hakuna mchezaji wa Simba kwenye ile eneo la kiungo mshambuliaji au hakuna mchezaji wa Yanga kwenye ile eneo la kiungo mshambuliaji anaweza kawapiga benchi moja kwa moja hawa. Mfano Sowah ukamchukua ukampeleka Yanga. Wale washambuliaji wanaocheza katika ile eneo la ushambuliaji watampisha.
Kwa maana Prince Dube na mwenzake Musonda.
Yes.
Na Prince Dube na Musonda
watampisha. Hakuna kumweka benchi, hakuna.
Kwa hiyo anaanza moja kwa moja.
Yes.
Pale Simba
ukimchukua ukampeleka Simba vile vile.
Bwana.
Wale kina Ateba Pale labda atashindana na Mukwala kwa sababu style wanazocheza zinafanana.
na Mukwala bwana. Na Mukwala.
Ataweza wakashindana. Lakini kwenye ile issue ya kutumia nafasi zinazotengenezwa, Mukwala hamwezi Sowah, Ateba hamwezi Sowah Yani kwenye issue ya kutumia nafasi zinazotengenezwa.
kwenye kutumia nafasi.
Yule jamani clinical finisher.
Na Na Singida huwa hawatengenezi nafasi nyingi kama hizi timu za Kariakoo.
Ni mbwa mwitu ndani ya box. Ndio utofauti unakuja hapo kwa sababu yule unamchukua labda unampeleka Simba.
Yes.
Anakutana kina Ahoua anatengeneza nafasi, Mpanzu, Kibu mwenyewe, Ngoma, yani kila mtu wanaokuzunguka, Fernandez akiingia, ni wachezaji wote mafundi mafundi ambao wakiwepo dimbani wanakusaidia wewe kutengeneza nafasi za kufunga ama kufunga mabao. Kwa kwangu mimi naamini moja kwa moja yule ni mchezaji wa kiwango cha juu ambaye ukiwa naye ndani ya timu yako umetoboa, ukiwa naye ndani ya timu yako Umepiga bingo.
una mtu muhimu sana.
Yani una mchezaji wa kiwango cha juu sana ambaye anakuwa na tija na faida kubwa sana ndani ya kikosi chako.
Sasa kwa mfano kama ungepata nafasi ya kushauri, ushauri labda wewe uwe mshauri wako au ofa ziko mbili mezani kwa Jonathan Sowah. Simba wameweka hicho kiasi cha pesa ambacho Singida wanakitaka, lakini pia Yanga nao wameweka hicho kiasi cha pesa ambacho Singida wanahitaji. Wewe ungekuwa mshauri wa Jonathan Sowah, unampeleka wapi mtu wako?
Sowah ameshasema anaitaka Yanga. Kwa mimi siwezi kuzungumzia tena hapo.
Ungemsikiliza.
Mchezaji mwenyewe ameshasema anataka Yanga jamani. Alisema engineer ni baba yake. Anatamani kucheza Yanga. Tutampeleka Yanga, hakuna namna.
Unampeleka Yanga.
Utampeleka Yanga, sio unataka kumpeleka wapi?
Okay. Sawa bwana.
Huwezi kumpeleka Arthur Bada.
Na Arthur Bada? Yeye kwa eneo lake analocheza?
Yule timu zote anafiti. Simba na Yanga.
Simba na Yanga.
Unajua yule anacheza nyuma ya mshambuliaji.
Namba 10.
Anacheza winga.
Okay.
Anacheza namba 8. Sehemu zote zinazotwanga.
Akiona hapa kuna mtu mkali anasogea.
Anasogea.
Akiona hapa pia pamekuwa pamoto anasogea.
Anasogea.
Kwa hiyo ni multi-purpose.
Sasa unakuwa kwenye timu yako sasa unakuwa na Mpanzu afu unakuwa na yule.
Simba hiyo.
Afu unamwambia wewe au kaa huko huko usirudi.
Usisogee chini huko.
Unampangia na mshambuliaji mmoja. Hiyo timu
Ambaye ndio Jonathan Sowah au Mukwala huyo.
Yani hiyo timu itakuwa noma sana.
Bwana.
Kwa sababu gani? Mpanzu anakimbia upande wa kushoto, huyu anaweza kukimbia kutoka kulia na kushoto, watakuwa wanabadilishana, huyu anaenda kushoto, huyu anaenda kulia, huyu anaenda kushoto, huyu anaenda kulia. Zitatengenezwa nafasi nyingi sana.
Watu watafungwa mpaka wachanganyikiwe.
Na wapinzani watalala na viatu, amini nakwambia.
Bwana.
Na.